Habari gani mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba kuna kesi ambayo inamhusu ASLAY pamoja na Mange Kimambi, ambapo tunaona kuna ile video iliyovuja ya chumbani, video ya faragha inayomhusu ASLAY pamoja na binti mmoja, jina isingependa kulitaja. Ni kwamba shauri hilo limeweza kufika mahakamani na inaonekana mhusika wa hiyo issue, huyu mwanadada ambaye alionekana katika hiyo video ameenda kushtaki katika mahakama na inaonekana kesi ni nzito, na kwa namna moja ama nyingine anadai fidia kubwa sana. Sasa nimefuatilia kwa undani hii kesi, tunaona ambaye aliyelalamika hii kesi aliyefanyiwa kosa ambaye ndio alionekana kwenye ile video ya ASLAY pamoja na ASLAY akiwa chumbani na mwanamke kuvuja. Yule mwanamke bwana ameomba fidia kubwa sana. Kwa maelezo inasemekana kwamba Mange Kimambi ambaye ndiye aliyetumia video na msanii ASLAY wameshtakiwa Mahakama Kuu kwa kosa la udhalilishaji na wanadaiwa fidia bilioni 5 na wamepewa siku 21 kuwasilisha utetezi wao. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo inabidi sasa wamepewa siku 21. Mange atoe bilioni 2.5 na ASLAY atoe bilioni 2.5 ili kuweza kumlipa yule dada fidia, ama siku 21 hizo inabidi wapeleke utetezi wao kama ni kukata rufaa na vitu kama hivyo. Kwa kama hawatofika itakuwa kabisa kwamba wameidharau mahakama. Sasa maoni ya watu mbalimbali, kwa sababu tunaona video wengi wanayo, kwa sababu unajua ni kitu ambacho kiliweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana watu wa karibu inaonekana pengine au pengine amepitia changamoto kubwa mpaka kufikia kupeleka shauri hilo mahakamani. Tunaona maoni ya wadau mbalimbali. Mmoja kaandika hatimaye jasusi la Instagram Mange Kimambi limepelekwa mahakamani, tena mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo kama unavyojua Mange Kimambi yeye yuko Marekani. Yuko Marekani na lakini shughuli zote za Tanzania, mfano mambo ya umbea na vitu kama hivyo, kitu gani kimevuja kwenye mitandao ya kijamii, na kuna zile habari ambazo hazipatikani kirahisi, tunaona anapenyezewa tu, anatumiwa na yeye anawawekea watu katika app yake. Sasa ile video ilivuja kwenye app yake. Sasa video ilivyovuja inaonekana ilivyovuja, yule mwanadada akaamua kwenda mahakamani kushtaki, na inaonekana kabisa kwamba mule ndani anaonekana mtu anayefanana na ASLAY. Ehe, sitaki kusema ni ASLAY kwa sababu ni jambo liko mahakamani. Kwa hiyo kuna mtu anafanana na ASLAY kwenye ile video, lakini pia inasemekana kwamba hiyo video pia imepostiwa na Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange Kimambi ni kama ndiye aliyesambaza hiyo video. Sasa wanadai fidia ya bilioni 5. Na wamepewa siku 21 kwa utetezi. Mmoja sema nimegundua hata mawakili akili hamna. Wakivunja sheria za Tanzania ukiwa Tanzania ni kosa, ila kuvunja sheria za Tanzania ukiwa nje ya nchi sio kosa. Mwingine sema hawapewi kitu hawa, hata moja hawatapewa. Mwingine sema hizo ndo taharuki hatutaki sisi. Kwamba unajua ni kama wameshtua watu. Wameshtua watu kidogo, kwa sababu ukiangalia video kuna mtu anayefanana, kwa sababu unajua sasa hivi kuna kitu kinaitwa AI. Kwa hiyo mtu anaweza akatengeneza kitu kama AI kinachofanana na sura la pengine na msanii ASLAY, lakini sio mwenyewe kabisa. Mwingine sema kampuni ya parachichi nayo ikashtaki mafuta yao yamezalilishwa, kwa sababu inaonekana katika ile video kuna mafuta aina ya parachuti yalionekana kwenye hiyo video. Kwa hiyo ikitokea sasa na wenyewe hiyo kampuni ya mafuta wakaenda kushtaki itakuwaje? Mweza Mamange aliwashika kiuno, mama anauliza, kwa sababu unajua kesi imeshafika pabaya. Oh, je, andalia mshikia kiuno? Mwingine akasema sasa ASLAY ndio amevujisha hiyo video. Hamna aliyevujisha video hajulikani, lakini inasemekana kwamba imepatikana katika app ya Mange Kimambi. Kwa hiyo haijulikani kama aliyevujisha hiyo video na kuweza kuitupa katika mitandao ya kijamii ni Aslay au mwanadada mwenyewe au ni nani, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba hivyo inaonekana kabisa kwamba kila mtu anamtumia mwenzake mpira. Sema that cat need renovation, kwamba hiyo mahakama inabidi inaitakiwa kufanya marekebisho. Sipendi mtu anaongea kama kameza ulimi, usema nini lakini kuleta taharuki. Hilo deni la Mange lijumuishwe kwenye deni la taifa, kwamba hilo deni linalodaiwa Mange waweke kwenye deni la taifa ili tupunguze kidogo deni. Mwingine kaandika kwamba very good, huyu Kimambi anadharau wa Tanzania na pia ashtakiwe kwa kumdhalilisha rais wa Tanzania. Wasina wote wasijione kuwa yuko Marekani akafikiri anaweza kufanya atakalo, kwa sababu aliyevujisha hapa sio Mange Kimambi, bali yeye inaonekana atakuwa, inasemekana, inawezekana atakuwa amerushiwa video, lakini naye pia kuisambaza haijulikani kama yeye ndo ameisambaza au vipi, lakini kwa kweli imefika mahakamani, basi watatoa majibu. Mwingine anasema it doesn't make sense, the person you are reporting is overseas Tanzania, you're funny. Anasema aliwahi shtakiwa huko Marekani na akashinda kesi. Basi hizi drama za TZ kutoka kwenye reforms. Anasema hata ukiwa wapi unashtakiwa, ndio maana ya ubalozi katika nchi ya kuwakilisha kwa kila kitu cha nchi yao. Sasa sio tu kutoka kwenye reforms, kwamba kwanza hicho anachokifanya ni kuvunja haki za kibinadamu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba amefanya kitu ambacho kiko nje na ubinadamu. Unasema mna kichaa nyie, sio bure kwamba wanaona kushtakiwa kwa Mange Kimambi pengine au wanakuwa wamejitoa akili. Mwingine anasema kwamba huna swaga, tupo dada Mange, ila Jay hauna akili, kumbe kichwani makopo, badala ya posti vitu vya maana unaposti ujinga. Sema malize wanashtaki ndo nini? Kwani Mange mwenyewe anasemaje? Mtu ashakuwa Marekani anampeleka mahakamani ya Kisutu kweli? Inawezekana vipi? Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa makini hii sakata, nitakuletea habari zaidi kama kutoka kuna lolote kuhusiana na hili jambo na pengine shauri ya hili lakini Mange nasema kwamba pengine watu wanasema hivi kwa ajili ya kuwatoka kwenye reli wasizungumzie mambo ya reforms na vitu kama hivyo, na ndio kitu kimeweza kutokea kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna drama zinaendelea sasa hivi, watu hawafocus na uchaguzi, kwa hiyo wana focus na mambo yasiyo na tija kwa nchi yao. Je, kwa hii kesi unavyoiona huyu binti tunaona video zake zinaonekana kusambaa, lakini aliyevujisha bado hajajulikana. Lakini pia kwenye ile video inaonekana taswira au sura ya Aslay, lakini bado haijathibitika kama ni Aslay. Kwa hiyo unalipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.